Katika zote zilizokuwa safi, hapa ni safi zaidi. Sabasaba haijawahi kutokea miaka yote, lakini hii imekuwa adhimu katika zote. Salim mwanangu Ahmed langu jina katika kipindi cha Upendo. Tupo hapa kwa ajili ya kusambazia wewe upendo. Tutakwenda kuwasikiliza wote ambao wao wamekuwa ndani ya upendo huo, lakini ndani ya upendo kuna mapenzi. Unajua nani alianzisha mapenzi? Kaa na mimi, baki humo. E bana, mambo yako mazuri, lakini hayapa mazuri zaidi, hajawahi kutokea. Mwaka huu ndio tumeamua wasanii kuwa kwa pamoja, tukaungana, tukaamua kuwa sisi na banda moja, tukafanya mambo mengi mengine. Fursa hii AUNT EZEKIEL, wewe unaionaje na unaweza ukamhadithia shabiki yako kwa namna gani?
Kiukweli ni kitu kwanza hakijawahi kutokea. Then ni kitu ambacho kimetupa fursa kubwa sana, kwa sababu mwanzo sawa tunaweza kutoka tunafanya biashara zetu, ila sio kama ambavyo tunafanya Sabasaba. Mwisho wa siku maduka yetu yalikuwa ni sehemu ambayo mtu anaweza kaingia mmoja wawili, lakini Sabasaba tumepata nafasi ya kukutana na watu wengi ambao tukutarajia kukutana nao. So ni fursa kubwa sana.
Humu Sabasaba ukiingia na kiingilio, kuna sehemu moja tu ya maliasili na utalii ndio watu wanalipa tena kuingia. Unaonaje kwenye banda letu watu na wenyewe wakalipa tena kutuangalia sisi kama wanyama watu?
Hapana, hapana, hapana. Hapana. Na sio tu hivyo, lakini mwisho wa siku si tunapenda mashabiki zetu na tunatamani tuwaone kwa wingi.
Okay. Okay.
So hebu tufanye free, kama wakilipa pale wakija kwetu waingie for free.
Okay. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wewe umeambiwa kuviongelea. Hii ni fursa imetolewa. Ukipata jukumu pop, John Pombe Magufuli yuko mbele yako, utamwambia nini asante kwa fursa hii ambayo imetokea?
Kwanza kabisa nitamshukuru kwa kitu ambacho, kwa sababu Zamaradi amefanya, ila bila yeye tusingeweza kufanya. So ni kitu ambacho bila yeye tusingeweza kufanya, tunasema tu shukrani kwa fursa hii aliyotupa.
Anti, kuna vitu vitatu katika Mungu alivyoumba. Ukiacha shari kuna upendo, lakini upendo unazaa mapenzi. Wewe ukiambia utoe tafsiri ya upendo, unaitoaje tafsiri hii?
Upendo ni kitu ambacho kinatoka moyoni, hakitengenezwi. So tafsiri ya upendo ni mtu ambaye automatically tu anaweza akawa anapenda mwenzie au anapenda kile kitu ambacho anapenda anafanya mwenzie. So haina kuungwa wala haina tafsiri kubwa sana, ila ni moyo wa mtu.
Moyo wa mtu.
Yeah.
Kwenye banda lako una product gani na gani na gani?
Tuna anti care, tuna anti body spray, tuna anti sabuni, tuna handbag, tuna eti mapochi ndo handbag, tuna laba, so tuna vitu vingi.
Okay. Hizi ni moja ya bidhaa ambavyo AUNT EZEKIEL amejaribu kuwaletea kwa upendo na mapenzi mashabiki wake ndani ya msimu huu wa 2020 Sabasaba. AUNT EZEKIEL, Mungu alivyoumba kaumba wadudu wadogo wadogo, mjusi, mende, konokono, chura, kinyonga. Wewe unamwogopa mdudu gani?
Nyoka.
Nyoka. Mimi nikitoa nyoka, sikiliza kwanza, subiri. Njoo tumalize kipindi. Eh bwana, katika safi katika safi hapa safi kabisa, AUNT EZEKIEL mkubwa mzima anaogopa nyoka, lakini nyoka ndio mtu ambaye alimshawishi Adamu na vitu kama hivyo hapo. Gabo mwanangu wa Zigamba, endelea kukaa humo, tunakusambazia upendo na uwajua wasanii kwa ndani vitu ambavyo wanavyofanya. Mwa.